Nimshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kuwepo tena katika kipindi chetu hichi cha dakika kadhaa. Nina maswali mawili, lakini moja si ningependa kulijibu, niombe nisiulizwe swali hili. Na kwa nini nisiulize swali hili? Nitazungumza kwa nini nisiulize swali hili. Tr Msigwa tokea anze kazi hii ni muda mrefu sana sana, na tulipofika tumefika mwishoni mwishoni na kuhitimisha kile tunachokikusudia. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini, lakini vile vile si vibaya we mwenyewe mgonjwa muhusika ukawa makini. Jana dada mmoja alinipigia simu kutaka kufahamu. Alikwenda hospitali. Alipofika hospitali akapimwa kwenye kipimo kile kidogo, HIV test wenyewe wanakiita. Akagundulika kuna mstari miwili, lakini mmoja ule wa unaotambulisha positive haukukoza sana. Alimpima akamwambia vipimo hivi haviaminiki, acha tupime kwenye kipimo kingine ambacho kinaitwa New Gold, ambacho hicho ndo kinaaminika. Kupimwa huko kikaonekana hakuna tatizo. Akanitaka ushauri au ufafanuzi kwangu. Sijui kama alitaka ufafanuzi kwa aliyempima. Ombi langu kwa wanaonisikiliza na wanaofuatilia, itapendeza zaidi unapokwenda kupima kwa daktari au kwa mtu wa maabara, vyovyote vile, jaribu kuomba ufafanuzi huko. Nchi hii au nchi za Afrika hazina dogo. Utakuwa unaweza ukatoa ufafanuzi kwa nia njema, wakakutafutia la kukutafutia. Na sisi sasa hivi tokea mwezi wa 12 tarehe 31 kabla haijaingia 2020 tulitoa maelezo yetu kwenye taasisi ya NEMRI kwa maandishi, kwa kutaka tulivyotakiwa kufanya hivyo, ushauri uliotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ili dawa iweze kupita kwenye mkondo wa hospitali au dawa iweze kutumika katika hospitali. Lakini tokea kipindi hicho hadi leo, hadi jana, leo sijaangalia posta, hadi jana tulikuwa hatuna majibu. Aidha tumekosea kuandika, aidha mchakato unaendelea, vyovyote vile, lakini hatujawa na jibu, hajapewa na jibu zuri. Na wakati mwingine kama binadamu unafikiria kuna watu wanapinga sana dawa hizi, zina upinzani mkubwa sana kwa sisi wa Afrika wenyewe. Mtu kasoma kuanzia nasari mpaka kamaliza master mpaka kamaliza PhD, hana alichovumbua tofauti ya kile alichosomea. Watu wa namna hiyo wamekuwa ni vikwazo sana katika wale wana uwezo mkubwa wa kuvumbua mambo na kuleta ufumbuzi katika jamii. Sasa wanaweza wakawa wanakutafutia namna. Sasa majibu kama haya Tr Msigwa akiyatolea ufafanuzi yanaweza yakawapa watu la kusema wakati kwa sasa hawana la kusema. Ndiyo maana sipendi kujibu swali hili. Kipimo kikisema wewe ni positive, kipimo kingine cha HIV kikisema wewe ni negative, cha kushangaza ugonjwa mmoja una vipimo viwili na vyote vina ishara moja. Kimoja kinaambiwa hakiaminiki sana, kimoja kinaaminika sana. Kama hichi hakiaminiki sana kwa akili ya kawaida tu ya darasa la pili, kwa nini hakiondolewi? Kwa Watanzania mnaokwenda kupima au mnajipima wenyewe, mimi ningeshauri msome vipimo vile kwa ufanisi wa hali ya juu Ili kikitoa jawabu uweze kujua wewe uko kwenye sehemu gani. Itapendeza zaidi. Sisi dawa yetu ina uwezo wa kutibu magonjwa mengi sana, na tokea mwanzo tungekazania tu kwenye HIV tungepata mrejesho na faida kubwa ambayo tunaipata sasa. Tunapata mrejesho na faida kubwa kwa sababu tuliiweka kwenye magonjwa ya kawaida na magonjwa mengi. Wale wanaobahatika kufuatilia na kupima wanaona kabisa namna gani wanapopata nafuu katika maradhi ambayo wengi wao wanasema hayana tiba. Lakini kuna watu wamekuja ofisini kwangu kunithibitishia na miaka 2 hawana virusi, kila ukipima wanakuta zero, mashine haitambui. Huyu naye utamueleza nini kuhusu Tr Msigwa? Hatakuelewa. Mtu hataki kuelewa ni yule ambaye bado hajapata mafanikio, lakini asilimia kubwa wanapata mafanikio, lakini vipimo vinawachanganya watu. Kwa hiyo mimi si ningependa kuwa msemaji wa vipimo, si ningependa kutoa suluhisho la vipimo. Vipimo tuwaachie wenyewe. Nilisema na sintofuta kauli yangu, na sipendi kufuta kauli yangu. So naamini mwanaume hubadilika kwenye kitanda. Mwanaume anaobadilika kwenye maneno ni moja ya mtu mwenye jinsia ya kiume aliyokosa sifa ya wanaume. Mwanaume mwenye akili timamu akizungumza neno, kesho ukimuuliza hawezi kujitafuna mdomo, atalizungumza lile kwa sababu alifikiri kabla ya kuzungumza. Wasiofikiri kabla ya kuzungumza ni wale wenye tabia ya kuropoka. Leo atazungumza hili, kesho atazungumza hili. Na hii ni ishara ya kuona kabisa hayuko sawa sawa. Na niliwahi kusema, acha niseme leo. Siku unaozaliwa na pale ulipo, ile idadi ya miaka labda 30, 20, 50, 60 ni taarifa ya ulipotoka na ulipo, lakini si kiwango cha akili. Kuwa na umri mkubwa si kiwango au kigezo cha kuwa uko tamamu. Unaweza ukawa una umri mkubwa lakini akili yako ina mushkil. Kwa hiyo hatutobadilisha kauli. Ndiyo maana niliwahi kuitwa mimi na taasisi ya ukimwi pale baada ya kusikia 4A9 inapambana vizuri na virusi, na niliwaambia ukweli na nikawapa vipimo, wakasema nenda kasajili dawa. Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye hatujakutana naye kuhusu swala la virusi katika mamlaka yetu ya Tanzania akanishinda au akapata pa kusema. Hoja huvunjwa na hoja. Lakini huku si dhamira yangu kwa leo. Nilikuwa natoa ufafanuzi baada ya dada huyu kuniuliza. Ninashukuru kwa mapenzi yake kwa kuniuliza, lakini kwa sasa mimi singependa kutoa jawabu hili kwa sababu tuna mchakato mkubwa wa kifikra wa kuona namna gani dawa inaweza kununuliwa au kuuzwa kama dawa zingine, na tunatarajia kama Mungu akipenda ndani ya miezi 3 ijayo tukifanikiwa kukusanya maoni mengine katika sehemu mbili tatu, tutaeleza au tutaongea na vyombo vya habari kwa kueleza changamoto tunazokutana nazo na kwa nini hatujibiwi wakati tunachokifanya ni kitu halali. Kwanza, dawa imesajiliwa, dawa imepimwa, dawa imekubalika na ipo katika orodha ya dawa za nchi, lakini si wakati wake. Tunajaribu kuwa vumilivu. Huu ni mwezi wa pili sasa unakwisha, tunakwenda mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano tutachukua hatua nyingine, lakini huku tutakuwa tumeshajipanga na tumejisahihisha, huku tukisubiri majibu na kuchukua hatua stahiki zaidi ili kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo sibadilishi kauli yangu, na ninakiri wazi kuna watu bado hawajafanikiwa, na ninakiri wazi kuna watu wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, na mpaka leo ni marafiki wakubwa sana wa Tr Msigwa kwa kazi hii ya kuondoa virusi kwenye damu. Na nitoe ushauri kwa Watanzania wenzangu, usijiingize kwenye migogoro ambayo si ya lazima. Kwa mujibu wa sheria zetu sasa, Huruhusiwi kutangaza dawa ambayo haijasajiliwa. Jaribu kufuata taratibu ili uwe salama na wanaotumia dawa hiyo wawe salama, kuepuka usumbufu ambao si wa lazima. Na kama kitu unafanya cha uhakika, kwa nini upate wasiwasi kusajili dawa yako? Uoneshe ukomavu wa kufuata taratibu zote walizoweka na ufanikiwe taratibu hizo ili dawa yako iwe rasmi, iweze kutangazwa pasipo sababu yoyote ile ya kutokutangazwa. Mungu akipenda, tutaanza ziara yetu mkoani Mtwara. Hatuna wiki tena. Mungu akipenda tutaanza ziara yetu mkoani Mtwara, ziara ambayo itachukua takriban siku 25. Na nimekuwa na marafiki zangu ambao wengine nawataja majina, wengine siwataji, lakini hii nimeona na mimi mwenyewe binafsi, kabla sijaenda Mtwara nitatoa sadaka yangu ya watu 7. Wao watachangia asilimia 12, mimi nitachangia asilimia zilizobaki kwa kuwapa dawa dozi kamili. Wana hiari ya kufanya vipimo, wana hiari ya kutofanya vipimo. Msaada wangu hauna masharti yoyote, ni yeye mwenyewe atapojisikia kufanya vipimo. Lakini inapendeza zaidi ukiwa una taarifa sahihi ya mwili wako. Kwanza itakuondolea dhana. Pili, utajua dawa hii imekusaidia nini. Tatu, utajua wapi mwelekeo wako katika safari ya afya unapoelekea. Nafahamu vipimo changamoto yake, lakini jitahidi sana kuwa una rekodi nzuri ya vipimo vyako katika safari yako ya afya. Itaondoa tabia ya kulaumu laumu ovyo. Itakufanya ujue sehemu ulipo. Itakufanya ujue unapokwenda katika safari ya afya. Kwa ni vizuri zaidi tukawa tuna vipimo vyetu. Changamoto ipo sasa hivi, kuna watu wanaambiwa mpaka miezi 6, wengine wanaambiwa mpaka mwaka. Hili ni tatizo kubwa, lakini kuna private, hata kama ni ghali, lakini unaweza ukajipanga vizuri zaidi ukaenda kufuatilia. Ombi langu kubwa sana ni wanaojipima wasome ile menyu ya vile vipimo, waielewe vizuri. Atapokwenda hospitali kuthibitisha, ahojiane vizuri na yule mtu wa maabara ili aondokane na dhana na ajiulize au amuulize na ampe jibu lisilo la kubabaisha. Kwa nini kipimo hichi kinaambiwa hakiaminiki na kipo mahospitali? Kwa nini kipimo hichi kinaambiwa kinaaminika na kinatoa majibu tofauti? Hii nukta yangu ya pili niishie hapa. Nukta yangu ya pili. Nukta ya kwanza nimekuwa ndefu kidogo, lakini nakwenda nukta ya pili, nukta ya tatu, namaliza kipindi changu cha dakika chache. Na nirudie tena mazungumzo haya mafupi nitayatuma kwenye namba zangu za WhatsApp kwa dhamira moja tu, kuelimishana, kukumbushana, kuelekezana. Lakini vile vile unaweza ukawa kipato chako ni kidogo, ukatumia fursa hii ya watu 7 na wewe kujipatia dawa ambayo inaweza ikakusaidia kwa kiwango kirefu. Ninafahamu kuna watu wanatumia dawa tofauti tofauti. Tr Msigwa hawezi kumshauri mtu kukataza kutumia dawa, lakini chukua hatua stahiki kwa maana ya kufanya research ya kutosha katika dawa unazotumia, faida yake na madhara yake, alafu amua unatumia dawa ipi. Usije ukapoteza muda mwingi unatumia dawa ambayo haina tija na wewe, baadaye ukajikuta unakaa sehemu ambapo inawapa watu kazi ya kukusaidia. Hii itapendeza zaidi. Na mimi naamini kuna watu wengi sana tumepotezana takriban miaka 2, mwaka mmoja, lakini naamini kuna kitu labda kwetu hakukiona kiko sawa, ameona sehemu nyingine anakifanyia kazi, anapokwama na huko anaona hakuna njia nyingine ni kurudi kwa Tr Msigwa. Tr Msigwa hana kinyongo na mtu, atampokea na wataendelea. Dawa hiyo hiyo kuna mtu inamkubali, kuna mtu inamkataa.
Si yote itawatibu, hakuna dawa namna hiyo duniani. Tunachoangalia kiwango kikubwa cha watu wanaopata mafanikio katika dawa husika anaotumia dawa hiyo. Kwa hili ni jambo muhimu. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu zaidi kwa wagonjwa wangu, hata kama umebahatika kuona mstari umepotea au virusi hamna kwa mujibu wa vipimo vya kimaabara, endelea kutumia dawa ya 4A9 kwa muda. Kila baada ya miezi 3, kama mama yule aliyokuja, kila baada ya miezi 6 anaenda kupima anakuta virus hamna, baada ya miezi 6 virus hamna, anaendelea kutumia 4A9 asubuhi ili kuimarisha mwili na chakula unachokula kujenga mwili kuwa imara zaidi. Mwili uliovamiwa na virus ni mwepesi mno kuvamiwa na virus aina nyingine kutokana na kutokuwa madhubuti. Unaweza ukajikuta unahangaika na virus ya ukimwi, kumbe sio virus ya HIV, ni virus ya aina nyingine, nao wanakunyong'onyesha katika mwili wako. Na dawa ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wanaotoka nje, kutoka Indonesia, si kutoka Marekani, dawa ni nyingi mno kweli, lakini hatujaona dawa madhubuti kama 4A9. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunituma Mwenge, nikaenda kununua dawa kwa dola 500 ya miezi 3, tena dola. Dawa hii katumia, hakuna chochote alichopata, hata CD4 10 hazikupanda. Na sijui kama aliwatukana au aliwalaumu watu wenye kuuza dawa za namna hiyo, aliwapigia simu kuwalaumu au kuwatukana. Dola tena unanunua kwa dola, ipo Mwenge hapo, wala sio mbali kutoka hapa nilipo. Mimi niko Magomeni sasa hivi. Magomeni na Mwenge ni takriban shilingi 2000 kwenda na kurudi, dola 500. Ubora wa dawa yetu kwa mujibu wa kimaabara, ukitumia kwa maelekezo sahihi kutoka kwa Tr Msigwa, virusi watashuka, kinga zitapanda. Hata kama si kwa kiwango kikubwa kutokana na madhara ya mtumia dawa yaliyotokea, lakini hata kwa kiwango kidogo kinga zitaongezeka. Ndio maana tunaonesha kwenye ukurasa wetu wa Facebook, mtu alikuwa anawaka miguu, miguu haiwaki, mtu alikuwa anasumbuliwa na moyo, hali yake inaendelea vizuri, mtu alikuwa anasumbuliwa na sukari, kinga zimeongezeka, dalili za sukari zile kukojoa kila wakati zimekatika, mate kukauka yamekatika, nguvu za familia zimeimarika. Ni kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo tunaona kuna tofauti kubwa. Sisi tuna changamoto tu ambazo zinatufanya tusifikie katika lengo tunalokusudia kwa sasa, na tunajitahidi kila kukicha kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee changamoto hizi ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Naamini mwaka huu mpaka tunamaliza tutakuwa tunaweza angalau kwa kiasi fulani kufika sehemu fulani ambayo tunasema sasa tunamshukuru Mungu tumesogea. Na kubwa zaidi ni kutizama dawa zingine na dawa yetu. Bado tunaamini dawa yetu mafanikio ni makubwa kuliko dawa nyingi ambazo tunazoziona. Nimalize mazungumzo yangu kwa kuzungumza kisa kimoja, na niseme wazi kutoka ndani ya nafsi yangu, ili jambo limenikera sana, limenikera sana na limenipunguza hata ule ukaribu wangu na mtu aliozungumza lugha hii. Mimi nafahamu kuna Watanzania wengi hawaamini virus hawaishi katika damu yake, katika damu. Na nafahamu kuna Watanzania wanaamini virus wanakwisha. Haiwezekani watu wote wakawa na mwelekeo mmoja. Binadamu ni yule mwenye leo atakuwa hivi, kesho atakuwa hivi. Yani sifa ya binadamu ni mtu ambaye hakukamilika. Lakini sasa mimi sizungumzie huko, nazungumzia katika kile ambacho tunachoweza kufanya, na ndio kauli yangu ya mwisho kwa kipindi changu cha leo. Kabla sijazungumza niseme kitu kimoja. Tanzania tuna madaktari wengi sana. Tanzania tuna maprofesa wengi sana. Naomba msikilizaji wangu wa leo unikumbushe. Mimi sina taarifa hiyo, lakini naomba unikumbushe.
Kwa sababu nafahamu dawa ambazo zilosajiliwa ambazo zipo katika nchi nazijua, ni daktari yupi, ni profesa yupi ndani ya taifa letu kwa magonjwa matatu tu. Mimi nitataja gonjwa moja, wewe nisaidie magonjwa mawili. Aliopeleka dawa kwenye serikali yake ikiwa ni salama, haina madhara, haina sumkuvu, yenye uwezo wa kuondoa hata virus 100,000 kwa mwaka. Tuna Watanzania wengi haongei hata lugha ya Kimakonde ya kwao, haongei lugha ya Kihaya ya kwao, anaongea lugha ya kitaalamu ya Waingereza, haongei lugha ya Kichina na lugha zingine, anaona lugha ya kitaalamu ni ya Kiingereza na ana PhD. Amevumbua dawa gani yenye uwezo wa kumaliza hata virus 100,000 ili tuwe sawa na mimi? Mimi nimeonyesha kwa mwaka tunaweza tukaondoa zaidi ya virus 800,000 kwa mujibu wa maabara zetu za ndani za hospitali kubwa ndani ya taifa hili, Muhimbili, Aga Khan na hospitali zingine ziko za nje ambazo mawakala wao wako ndani. Kwa hiyo si kazi rahisi kufikiria kutengeneza kitu kwa mahesabu maalum ya kuweza kuondoa tatizo kwa kiasi hicho na kumfanya mgonjwa akae hata mwaka bila kutumia ARVs na akawa salama. Si kazi ya kubeza hata kidogo. Kwa hiyo rafiki yangu huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu na sintomtupa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, lakini lazima niseme wazi, amenikera kiasi kwamba naweza hata wiki simtafuti. Makubaliano yetu sisi yalikuwa aina mbili. Simtaji jina, atajihisi ni yeye shauri yake. Mimi nazungumza make shehe au askofu akizungumza anakusudia kufikisha ujumbe kwenye jamii, lakini sikumlenga mtu. Kwa maelezo haya unaweza kufikiria Tr Msigwa direct anamlenga rafiki yake. Hapana. Maelezo haya yaende kwa watu wote. Tuliingia makubaliano kwa gharama zangu kusema mstari wa positive utaondoka kwa muda wa siku 30 kwa gharama zangu, si kwa gharama zake. Mimi nikamwambia mimi ni Muislamu, ndugu zangu wa Kristo mnisamehe, Biblia sijui, mimi ni Muislamu, kwa hiyo nazungumza kile kitu ambacho na imani nacho. Nikamwambia mimi naamini, nimemuomba Mungu kabla ya kufanya tafiti hii na kabla ya kutengeneza dawa hii, na nimemuomba Mungu ajalie zisizidi siku 30 mstari huo umepotea. Tukaanza kumi la kwanza, mstari ukapotea kwa mbali, lakini bado ukawa unaonesha. Moyo wake ukawa unasema sana. Sasa utajuaje kama moyo wake umesema? Hilo niachieni, maana kila elimu ziko nyingi za kujua mambo. Tukasema tuende baada ya kumi la pili, na nikamwambia mimi sibadilishi kauli yangu, mimi najiamini na ninamwamini Mungu kwa sababu namuomba ni Mungu, naamini Mungu hawezi kunifedhesha. Tukavumilia siku 10. Siku 10 matumizi yakawa si yale ya kiwango. Na hapa maana kusema hivi, nataka kuonesha wale ambao hatumalizi ule mstari kwa muda, tuangalie kiwango kinachotumika. Ni vyema ukapiga picha ujazo wa kijiko unachotumia, ukanitumia kwa njia ya WhatsApp, nikakwambia iko sawa sawa au sio sawa sawa. Akarekebisha kiwango cha matumizi, akatumia. Kumi la pili nilikuwa niko mbali sana. Sehemu nilipokuwa paka mjini ilikuwa na takriban kama lita 10 za petroli. Siku ya 20 kwa majira ya saa 9 akanitumia kipimo. Mstari ukawa uko vile vile, wa positive uko vile vile na wa negative uko vile vile. Kahamaki sana. Nikamwambia lakini hii ni siku 20. Limit yetu ni siku 30. Nimefanikiwa, nitasema nimefanikiwa, sikufanikiwa, nitasema sikufanikiwa. Siwezi kubadilisha kauli kwa sababu nimeshamuomba Mungu zisivuke siku 30. Lakini unaona kabisa ndani ya kifua chake kuna vitu vimejaa. Mimi nikamwambia sibadilishi.
Kauli yangu. Kauli yangu itakuwa ile ile siku 30. Nitamshukuru Mungu kwa majibu yote yatayotokea. Aidha nimefanikiwa nitamshukuru Mungu, aidha sikufanikiwa nitamshukuru Mungu, lakini limit ni siku 30. Ilipofika siku 30 yeye mwenyewe akanitumia, na hivi vipimo hivi sikuwa nampima mimi, yeye mwenyewe anapima ananitumia kupima, mistari yote imeondoka. Tena huwa positive ndio umepotea kabisa, hata ishara haupo. Ule wa negative uko kwa mbali, lakini umefutika. Nikamwambia kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu moyo wako ulikuwa una mambo mengi ya kusema, lakini Mungu ameonesha kuwa inawezekana. Sasa badala ya kuniuliza kistaarabu na kiungwana, kuna lugha fulani kazungumza, nikakaa zangu pembeni, lakini imewezekana. Sasa hawa watu wengine ambao wanatumia mistari hii, dawa hii, kuna wakati mstari unapoteza uasilia kwa mbali, haufutiki moja kwa moja, siku 30 zinafika mpaka inazidi kidogo, lakini hawanionyeshi ujazo wa dawa anaotumia. Kwa hiyo nimependa kutoa kisa hichi ili tunataka niombe, kama nimekupa dawa ya kupoteza mstari wa positive, naomba unionyeshe ujazo unaotumia. Itanisaidia kuona uko sahihi au hauko sahihi. Na njia ni rahisi tu, tumia WhatsApp, piga picha, nitumie kwa njia ya WhatsApp. Itanifikia, nitatizama, nitakwambia tuko sawa au hatuko sawa. Nimalize kwa mazungumzo yangu ya leo, maana nimezungumza mada tofauti tofauti, lakini hasa lengo kubwa ni kutaka kujenga ukaribu na mimi na wanaotumia dawa ya 4A9, lakini kuhamasisha watu waendelee kutumia dawa ya 4A9 huku akiimarisha mwili wake kiasi kwamba mwili urudi kama bado hajaambukizwa. Siku moja niko pale Zanzibar, mimi napenda sana kukaa Forodhani chini pale ya mti, na hii ndio kauli yangu ya kumaliza kipindi cha leo. Nikawa nimevaa kofia usiku. Mimi napenda kuvaa kofia, ni ngumu sana kunijua kama ni mimi mavazi ninayovaa usiku. Nimekaa chini ya mti pale Forodhani, kuna watu walikuwa wanazungumzia masuala ya virusi, mwisho wakaanza kumzungumza Msigwa. Kuzungumza Msigwa, na ubishi wao ulikuwa kweli dawa ile inatibu au haitibu. Mmoja anasisitiza dawa ile haitibu, mmoja anasema bwana, watu wanaotoa ushuhuda ni wengi zaidi, lakini Msigwa hawamjui. Nikaona nikae kimya au niwaambie Msigwa ndio mimi, na wamekuwa ni marafiki zangu wakubwa wa watu wawili. Nikaomba radhi, jamani, habari sahihi safi, samahani, Msigwa mnamzungumza nafikiri ndio mimi. Kweli mmoja akasema, ah, ndio wewe bwana, samahani bwana. Tukazungumza pale, lakini tukaachana nao. Kipindi kinachokuja nitazungumza history kwa urefu, lakini nukta ninayotaka kuzungumza ni moja tu. Haina haja ya kumuuliza mtu mwingine kuwa dawa inaponesha au iponeshi. Tr Msigwa yupo, hajifichi, dawa imesajiliwa. Tr Msigwa ameshakutana na mamlaka wote, wanamjua na wanajua nguvu ya dawa na uwezo wake, na wakimuomba ushahidi anawapa. Kwa haina haja wewe kuzunguruka kwenda kumtafuta mtu kutaka kupata usahihi, muulize Msigwa mwenyewe, atakuthibitishia na mtaingia makubaliano kama inawezekana, na jawabu likapatikana. Kwa hiyo ni vizuri sana kujenga tabia ya kutumia lugha nzuri ya kumuuliza mtu ili uweze kufikia kwa mafanikio. 90% ya watu niliohudumia wamefanikiwa, ni asilimia chache, na ukitizama ni kutofuata ushauri na kutokuwa makini kwa kile wanachokifanya. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR.